Uteuzi wa wajumbe wa Bunge la Katiba unatawaliwa na Sheria ya Mabadiliko ya Katiba sura ya 83, yani the Constitutional Review Act Cap 83. Sheria hii inaweka mamlaka ya uteuzi, masharti, taratibu, vigezo na mambo mengine yote yanayopaswa kuzingatiwa katika uteuzi wa wajumbe wa Bunge la Katiba. Kwa mujibu wa kifungu cha 22 kifungu kidogo 2a na b 2b, vigezo hivi vinajumuisha umri, jinsia, uzoefu, sifa na mahali anapotoka mjumbe husika. Sheria hii inatamka aina tatu za wajumbe wa Bunge la Katiba kama ifuatavyo. Moja ni wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Mbili ni wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na tatu wajumbe 201 kwa mujibu wa kifungu namba 22 kifungu kidogo 1 c cha Sheria ya Mabadiliko ya Katiba ambayo inaonyesha makundi mbalimbali 10 ndiyo yanayohusika na jambo hili. Makundi hayo 10 ni haya yafuatayo. Moja ni taasisi zisizokuwa za kiserikali ambazo zinatakiwa kutoa wajumbe 20. Mbili ni taasisi za kidini ambazo nazo zinatakiwa kutoa wajumbe 20. Tatu ni vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu ambavyo vinatakiwa kutoa jumla ya wajumbe 42. Nne ni taasisi za elimu ambazo zinatakiwa kutoa wajumbe 20. Tano ni watu wenye ulemavu, kundi hilo linatakiwa kutoa wajumbe 20 pia. Sita ni vyama vya wafanyakazi ambavyo vinatakiwa kutoa jumla wajumbe 19. Saba ni vyama vinavyowakilisha wafugaji ambavyo kwa ujumla wake vinatakiwa kutoa wajumbe 10. Nane ni vyama vinavyowakilisha wavuvi ambavyo kwa ujumla wake vinatakiwa kutoa wajumbe 10 pia. Tisa ni vyama vya wakulima ambavyo kwa ujumla wake vinatakiwa kutoa wajumbe 20. 10 ni vikundi vya watu wenye malengo yanayofanana navyo vinatakiwa kutoa jumla ya wajumbe 20. Kwa hiyo kwa ujumla wake hayo ndio makundi 10 ambayo yameainishwa kwa mujibu wa Sheria ya Mabadiliko ya Katiba. Sasa mchakato wa uteuzi ulianza kwa kutoa tangazo la mwaliko katika gazeti la serikali, tangazo la serikali namba 443 la tarehe 13 Desemba mwaka 2013. Tangazo hilo lilitolewa kwa lugha zote mbili za Kiswahili na Kiingereza ili kuyaalika makundi yaliyotajwa kisheria kuwasilisha mapendekezo ya majina kwa ajili ya uteuzi katika Bunge Maalum la Katiba. Aidha, tangazo hilo la mwaliko lilitangazwa pia katika magazeti mbalimbali kama wengi mtakavyokuwa mnafahamu yanayosomwa hapa nchini. Pamoja na mambo mengine, tangazo la mwaliko lilitamka pia ukomo wa muda wa taasisi au makundi kuwasilisha mapendekezo ya majina ya wajumbe kuwa ni tarehe 2 mwezi Januari mwaka 2014. Mapendekezo hayo yalitakiwa kuwasilishwa kwa Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Tanzania Bara, na kwa upande wa Zanzibar mapendekezo haya yalitakiwa kuwasilishwa kwa Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kufuatia mwaliko huo, taasisi 554 kutoka Tanzania Bara na taasisi 178 kutoka Zanzibar ziliwasilisha mapendekezo yao. Hizi nasema ni taasisi 554 kutoka Tanzania Bara, taasisi 178 kutoka Zanzibar ndio ziliwasilisha mapendekezo yao. Sasa katika mapendekezo hayo yalijumuisha sasa majina ya wale ambao walikuwa wanapendekezwa 2762 kwa upande wa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar mapendekezo hayo yalihusisha watu 874. Tarudia tena, watu 2762 kwa upande wa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar watu 874. Hivyo basi, taasisi na makundi mbalimbali kwa ujumla wake sasa yalipendekeza jumla majina 3636, yani ukijumlisha 2762 na 874, jumla 3636. Lakini na kinyume cha sheria kabisa, kwenye ile sheria inaainisha makundi ndio yalete yale mapendekezo. Kuna watu 118 walijipendekeza wenyewe na kufanya idadi ya majina sasa yaliyopendekezwa kuwa 3754. Yaani ukijumlisha yale 2762 ukajumlisha 874 ukajumlisha 118 ndio utapata 3754. Sasa mchanganuo wa idadi ya waliopendekezwa katika makundi mbalimbali ni ufuatao. Itakuwa ndefu kidogo, lakini itoshe tu kwamba sema taasisi zisizokuwa za kiserikali kwa upande wa Tanzania bara, yani wengi mnafahamu kama NGOs, kulikuwa na mapendekezo kutoka taasisi 246 na kutoka Zanzibar kulikuwa na mapendekezo 98. Katika hizo taasisi NGOs kwa upande wa Tanzania bara, zile 246 zilikuwa na majina 1203, na kwa upande wa Zanzibar zile 98 zilizokuwa zimeleta mapendekezo kulikuwa na majina 444. Vivyo hivyo taasisi za kidini, kulikuwa na taasisi zilizoleta mapendekezo 55 kwa upande wa Tanzania bara, 17 upande wa Zanzibar, na majina yaliyopendekezwa ni 344 kwa upande wa Tanzania bara, wale taasisi za kidini, na 85 kwa upande wa Zanzibar. Sasa hii orodha ni ndefu, lakini nizungumzie tu pia kwa vyama vya siasa. Kumbuka kwamba hapa kuna vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu 21. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu ambazo nitaeleza hapo baadaye, ni kwamba kwa upande wa Tanzania bara kulikuwa na vyama hivyo 21, kwa upande wa Zanzibar 14, kwa sababu ya ile haja ya kutimiza mujibu wa sheria theluthi moja. Sasa hiyo kwa upande wa vyama vya siasa, na inaendelea hivyo hivyo mpaka kwa wale wengine wote. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ukijumlisha sasa zile taasisi zote zilizokuwa zimeomba upande wa Tanzania bara na Zanzibar, jumla ya taasisi 850, na hicho nilichosema waombaji waliopendekezwa 3754. Sasa katika hilo niendelee tu labda kwa kusema kwamba kwa mujibu wa sheria zilivyo, sheria ya mabadiliko ya katiba imeweka masharti ya kuzingatia katika uteuzi wa wajumbe wale 201 wa Bunge Maalum la Katiba. Masharti hayo ni pamoja na wajumbe wasiopungua theluthi moja wanatakiwa kutoka Zanzibar na theluthi mbili wanatokea kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo 201, theluthi moja kutoka Zanzibar, theluthi mbili kutoka Tanzania bara. Kwa sababu hiyo, katika wajumbe 201, wajumbe 67 watatoka Zanzibar na wajumbe 134 watatoka Tanzania bara. Hii theluthi moja kwa theluthi mbili. Aidha, mgawanyo wa wajumbe wanawake na wanaume unatakiwa uwe nusu kwa nusu, yani ile gender parity 50-50, nyewe mnasema 50-50. Pamoja na hayo, wajumbe hao wanatakiwa Wanavyoteuliwa wanatakiwa wawakilishe sura ya wananchi wa Tanzania kwa ufuasi wao wa vyama, dini, umri na maeneo wanayotoka. Kwa hiyo katika mazingira haya utaona kwamba zoezi la kuwapata wajumbe 201 haliwezi kuwa rahisi, na kweli halikuwa rahisi kwa sababu mwitiko wa makundi ulikuwa mkubwa sana ikilinganishwa na nafasi zilizopo. Kama nilivyosema, taasisi 850, waombaji waliopendekezwa 3754, kwa kweli ni wengi, unataka kupata 201 tu. Sasa kama nilivyoeleza hapo awali, mapendekezo kutoka bara yalikuwa kama vile nilivyosema 2762, lakini ukijumlisha na wale wengine 118 waliojipendekeza wenyewe utakuta kwamba tunapata kama 2880, lakini hao unazungumzia kwa nafasi 134, zile theluthi mbili. Kwa upande wa Zanzibar, majina yaliyopendekezwa yalikuwa 874, lakini nafasi zile ambazo zinatakiwa kujazwa au kwa ajili ya uteuzi ni nafasi 67, theluthi moja. Kwa nyongeza nitoe tu ufafanuzi kwamba hii kazi ilivyokuwa ngumu, kwa sababu ukiangalia taasisi zisizo za kiserikali kwa upande wa Tanzania bara walipendekezwa watu 1203, wakati nafasi zinazotakiwa kujazwa ni 13. 1203 nafasi zinatakiwa kujazwa ni 13. 13 kwa sababu gani? Kwa sababu nasema kwenye zile taasisi zisizokuwa za kiserikali nafasi zile ni 20. Ukienda kwa uwiano wa 1/3 kwa Zanzibar, 2/3 kwa Tanzania bara, maana yake utapata 1/3 Zanzibar utapata ni 7, 2/3 Tanzania bara utapata 13. Kwa hiyo unaona kwamba majina hayo yote unahitaji kupata nafasi 13. Kwa upande wa Zanzibar, nasema tena taasisi zilizokuwa za kiserikali nazo zilikuwa zimependekeza majina 444. Lakini katika ile kategori ya taasisi zisizokuwa za kiserikali, 1/3 yao wale theluthi moja ni watu 7. Unatakiwa kuchagua watu 7 kati ya watu 444. Sasa kazi hiyo imefanyika. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wamekamilisha uteuzi wa wajumbe 201. Sasa kabla ya kutaja orodha ya majina ya wajumbe walioteuliwa, napenda nifafanue mambo machache, mambo matatu. Moja ni kwamba uteuzi huu umezingatia ushiriki wa watu wa rika zote, yaani vijana, watu wazima na wazee. Kwa ajili hiyo, wajumbe vijana, yaani wenye umri kati wa miaka 22 mpaka 35, katika wale 201 ni vijana 35. Wajumbe wenye umri wa kati, yani hawa nimeita watu wazima, yani wenye umri wa kati ya miaka 36 mpaka 64, hawa ni 145. Na wajumbe wazee, yani wenye umri wa kuanzia miaka 65 na kuendelea, ni wajumbe 21. Tuna wajumbe wazee pale wenye miaka 81 wapo, lakini unajua uzee ni dawa, eh? Uzee ni dawa. Kwa hiyo tumezingatia hii yote imezingatiwa katika kufanya huu uteuzi. Lakini la pili ninataka kutoa ufafanuzi kidogo ni kwamba sheria inataka kuwepo na uwiano sawa kwa wajumbe wanawake na wanaume. Sasa nataka kuwapeni taarifa kwamba jambo hili limezingatiwa ipasavyo, na katika orodha hii ya wajumbe 201 wanawake ni 100 na wanaume ni 101. Ukipata 100 na 101 jumla yake ni 201. Unaweza kuuliza kwamba sasa hiyo ni nusu kwa nusu, huwezi kupata mtu nusu, si eti? Huwezi kupata. Kwa hiyo sema tu busara, sema kwamba basi angalau kwingine kukizidi tofauti haiwezi kubwa sana. Tatu ambalo nataka nitoe ufafanuzi pia Ni uwakilishi wa vyama vya siasa ambao unahitaji kila chama chenye usajili wa kudumu kiwe na wajumbe wawili, nao umezingatia. Ukisoma ile sheria, vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu viko 21. Maanake kama kila chama kinatakiwa kitoa wajumbe wawili, maanake tunahitaji kuwa na wawakilishi kutoka kwenye vyama hivyo vya siasa vyenye usajili wa kudumu 42. Kwa hiyo hilo limezingatiwa, na sasa nadhani ni vyema nianze kuzungumzia na kuwataja wale ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushauriana na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nitataja wajumbe hao kwa makundi, nikianzia na kundi la taasisi zisizokuwa za kiserikali. Mtakumbuka kwamba katika kundi hili kunatakiwa kuwe na jumla wajumbe 20 na 13 ambao ni 2 ya 3 au theluthi mbili ni kutoka Tanzania bara na theluthi moja ni kutoka Zanzibar. Moja ni Magdalena Rwebangira, mbili ni Asha Twangi, tatu ni Paul Kimiti, nne ni Fortnet Moses Kabeja, tano ni Elizabeth Maro Minde, sita ni Evod Herman Manda, saba ni Mary Paul Dafa, nane ni Kingunge Ngombale Mwiru, tisa ni Maria Sarungi Sehan, 10 ni Valerie N. Msoka, 11 ni Sixtus Raphael Mapunda, 12 Happiness Samson Sengi, 13 ni Godfrey Simbeye. Hawa ni 13 kutoka Tanzania bara. 7 katika kundi la taasisi zisizokuwa za kiserikali kutoka Zanzibar ni hawa wafuatao: Idris Kitwana Mustafa, Siti Abbas Ali, Abdalla Abbas Omar, Salama Abud Talib, Juma Bakari Alawi, Salma Hamud Said na Adila Hilali Vuai. Hilo ni kundi la taasisi zisizo za kiserikali, wajumbe 20, 13 kutoka Tanzania bara, 7 kutoka Zanzibar. Kundi la pili ni taasisi za kidini. Kundi hili nalo lina jumla wajumbe 20. Wajumbe 13 kutoka Tanzania bara ni hawa wafuatao: Tamrina Manzi, pili Olive Damian Luena, tatu ni Shamim Khan, nne Mchungaji Ernest Kadiva, tano Sheikh Hamid Masud Jongo, sita Askofu Mkuu Mstaafu Donald Leo Mtetemela, saba ni Magdalena Songora, nane ni Hamisi Ali Togwa, tisa ni Askofu Amos Muhagachi, 10 ni Esther Msambazi, 11 ni Musa Yusuf Kundecha, 12 ni Adam Miguma, 13 ni Profesa Costa Ricky Mahalu. Wajumbe wa taasisi za kidini kutoka Zanzibar ni hawa wafuatao. Wajumbe hawa ni 7: Sheikh Thabit Norman Jongo, Suzana Peter Kunambi, Sheikh Nasoro Muhammad Ibrahim, Fatma Muhammad Hassan, Louis Majaliwa, Yasmin Yusuf Ali Alo na Thuen Isa Thuen. Hili ni kundi la pili la taasisi za kidini. Kundi la tatu la vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Kundi hili lina wajumbe 42. Kama nilivyosema, kwa kuzingatia uwiano wa 1 ya 3 au theluthi moja na theluthi mbili, Wajumbe 28 kutoka Tanzania bara ambao wanafanya theluthi mbili ni hawa wafuatao: Hashim Rungwe Spunda, Thomas Magnus Mgoli, Rashid Hashim Mtuta, Shamsa Mwangunga, Yusuf S. Manyanga, Mchungaji Christopher Mtikila, Betha Ngangompata. 8 ni Susan Marwa, Dominic Abraham Liamchai, Mbwana Salum Kibanda, Peter Kuga Mzirahi, Isaac Majoba Cheyo, Dr. Emmanuel John Makaidi, Professor Ibrahim Haruna Lipumba, Modesta Kizito Ponera, Professor Abdalla Safari, Salum Selemani Ali, James Kabalo Mapalala, Mary Oswald Mpangala, Mwaka Lamek Mgimwa, Nancy S. Mrikaria na Kazaeli Lukio Tenga, Fahim Nasoro Dovutwa, Constantine Benjamin Akitanda, Mary Moses Daud, Magdalena Likwina, John Dunstan Lifa Chipaka na Rashid Mohamed Ligania Rai. Hawa ni kutoka Tanzania bara, vyama vya siasa, na wajumbe kutoka vyama vya siasa kutoka Zanzibar ni hawa wafuatao: Ali Omar Juma, Vuai Ali Vuai, Mwanaidi Othman Twahir, Jamila Abed Saleh, Mwanamrisho Juma Ahmed, Juma Hamisi Faki, Tatu Mabruk Haj, Fathia Zahran Salum, Hussein Juma, Zeudi Mvano Abdullahi, Juma Al Hatib, Haj Ambar Hamis, Hadija Abdalla Ahmed, Rashid Yusuf Mchenga. Hawa ni wajumbe kutoka vyama vya siasa 42, 28 kutoka Tanzania bara na Zanzibar wajumbe 14. Kundi linalofuata ni kundi la taasisi za elimu hapa Tanzania. Kwa upande wa Tanzania bara wajumbe wanaotakiwa ni 13 na upande wa Zanzibar wajumbe 7. Kwa upande wa Tanzania bara wafuatao ndio wajumbe wa Baraza Maalum la Katiba: Dr. Susan Kolimba, Profesa Esther Daniel Mwaikambo, Dr. Natujwa Mvungi, Profesa Romward Haule, Dr. Domitila Bashemera, Dr. Jasmine Bendantunguka Tisekwa, Profesa Bernadetta Kilian, Teddy Ladislaus Patrick, Dr. Francis Michael, Profesa Remi Asei, Dr. Tulia Ackson, Dr. Ave Maria Emilius Semakafu na Hamza Mustafa Njozi. Kutoka Zanzibar ni hawa wafuatao: Makame Omar Makame, Fatma Hamid Saleh, Dr. Alei Sud Nasoro, Leila Ali Salum, Dr. Mwinyi Talib Haji, Zeyana Muhammad Haji, Ali Ahmed Uki. Hawa ndio wajumbe kutoka taasisi za elimu. Kundi la watu wenye ulemavu lilikuwa na wajumbe 20 kwa uwiano ule ule, theluthi mbili kutoka Tanzania bara na theluthi moja kutoka Zanzibar. Kutoka Tanzania bara wajumbe ni hawa wafuatao: Zuhura Musa Lusonge, Frederick Msigala, Amon Anastasi Mpanju, Bure Zahran, Edith Aaron Dosha, Vincent Venance Mzena, Shida Salum Muhammad, Dr. Henry Mwizenga Nyamubi, Elias Msiba Masamaki, Faustina Jonathan Uratha, Doros Stefano Malelela, John Josephat Ndumbaro, Ernest Njama Kimaya. Toka Zanzibar ni hawa wafuatao: Haidari Hashim Madeweya, Al Omar Makame, Adil Mohamed Ali, Mwandawa Hamis Mohamed, Salum Abdalla Salum, Salma Haji Saadat, Mwantatu Mbarak Hamis. Hilo ni kundi la watu wenye ulemavu, wajumbe 20. Kutoka vyama vya wafanyakazi, jumla wajumbe ni 19. 13 kutoka Tanzania bara, 6 kutoka Zanzibar. Wajumbe hawa ni hawa wafuatao: Honorata Chitanda, Dr. Angelica Semike, Ezekia Tom Oluoch, Adelgunda Michael Mgaya, Doto M. Biteko, Mary Gaspar Makondo, Halfan Shabani Muhogo, Yusuf Omar Singo, Joyce Mwasha, Amina Mweta, Mbaraka Hussein Igangula, Aina Shadrack Masawe, Lucas Charles Malunde. Kutoka Zanzibar ni hawa wafuatao: Hamis Mwinyi Mohamed, Jina Hassan Silima, Makame Laun Makame, Asmahanyi Juma Ali, Mwantum Hamis Othman na Rihi Haji Ali. Kutoka vyama vinavyowakilisha wafugaji, jumla wajumbe wanaohitajika ni 10. Wajumbe 7 kutoka Tanzania bara na wajumbe 3 kutoka Zanzibar. Kutoka Tanzania bara wajumbe ni hawa wafuatao: William Tate Olenash, Makeresia Power, Mabagda Gesura Mwantagu, Dorin Maro, Margaret Nyaga, Hamisi Mnondwa, Esther Milimba Chuma. Kutoka Zanzibar wajumbe ni hawa wafuatao: Said Abdalla Bakari, Mashavu Yahya, Zubeir Sufiani Mkanga. Hilo ni kundi la vyama vinavyowakilisha wafugaji. Vyama vinavyowakilisha wavuvi nao idadi yao ni 10, 7 kutoka Tanzania bara kwa uwiano ule ule na 3 kutoka Zanzibar. Wajumbe kutoka Tanzania bara ni hawa wafuatao: Hawa A. Mchafu, Rebecca Masato, Thomas Juma Minyaro, Timtoza Bagambise, Teddy Malulu, Rebecca Bugingo, Omar S. Hussein. Na kutoka Zanzibar wajumbe katika kundi hili la wanaowakilisha wavuvi ni hawa wafuatao: Wazir Rajab, Isa Amer Suleiman, Muhammad Abdalla Ahmed. Vyama vya wakulima, idadi ya wajumbe katika kundi hili ni wajumbe 20. Wajumbe kutoka Tanzania bara ni hawa wafuatao: Agatha Haruni Senyagwa, Veronica Sofu, Shaban Suleiman Muyombo, Catherine Gabriel Sisuti, Hamis Hassan Dambaya, Suzy Samson Laiza, Dr. Masele Zingura Maziku, Abdalla Mashausi, Hadija Milao Kondo, Rehema Madusa, Ruben Matango, Happy Suma, Zainabu Bakari Dihenga. Na wawakilishi wa vyama vya wakulima kutoka Zanzibar ni hawa wafuatao: Saleh Mohamed Saleh, Biubwa Yahaya Othman, Hamisi Mohamed Salum, Hadija Nasoro Abdi, Fatma Haji Hamis, Asha Makungu Othman, Asia Filfil Thani. Kundi la 10 na la mwisho ni watu wenye malengo yanayofanana. Katika kundi hili wajumbe ni 20 na wajumbe 14 kutoka Tanzania bara ni hawa wafuatao: Dr. Christina Mzava, Paul Christian Makonda, Jessica Msambatavangu, Julius Mtatiro, Catherine Saruni, Abdalla Majura Bulembo, Hemed Abdalla Panzi, Dr. Zainab Amir Gama, Hassan Mohamed Wakasuvi, Paulinus Raymond Mtenda, Almas Athman Maige, Pamela Simon Masai, Kajubi Deocres Mkajangwa na Kadari Singo. Kutoka Zanzibar, wajumbe katika kundi hili ni wafuatao: Yusuf Omar Chunda, Fatma Musa Juma, Profesa Abdul Sharif, Amina Abdulkadir Ali, Shaka Hamdu Shaka, Rehema Said Shamte. Ndugu waandishi wa habari, hii ilikuwa ni taarifa ambayo nimekuja kuileta kwenu na kwa taifa zima kwa ujumla. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na ninawatakia jioni njema.